Msanii wa Bongo Flava Lavalava amejikuta akiwa katika vita nzito dhidi ya influencer Dotto Magari. Vita ya nini? Ni vita kuhusiana na kutumia msemo ambao umekuwa maarufu sana kwa Dotto Magari, msemo wa Mama Kizimkazi, lakini pia ule msemo wa "na hapa ipo". Sasa katika ule wimbo ambao ameutoa hivi karibuni Lavalava akiwa amemshirikisha Billnass Nenga Mafioso, wimbo unaitwa Bia Nyama. Wametumia baadhi ya maneno ambayo ni yamempa maarufu Dotto Magari, "na hapa ipo" pamoja na ile Mama Kizimkazi. Tunatambua pia Dotto Magari ni mtu maarufu hivi sasa kutokana na trends ambazo huwa anazitengeneza kwenye mitandao ya kijamii. Dotto Magari analalamika kusema kwamba Lavalava ameamua kutumia misemo yake ambayo inampatia ugali wa kila siku pasipo kumshirikisha kitu chochote, ambapo ni kinyume na matakwa yake binafsi. Design fulani hivi kama Lavalava ameingilia masuala mazima ya Dotto Magari kutumia misemo yake bila kumshirikisha, ni kitu ambacho Dotto Magari amekitafsiri kwamba ni kinyume na yeye ambavyo alitarajia. Aliwish kwamba Lavalava alitakiwa mface na aweze kumuomba kwamba anataka kutumia misemo yake ili aweze kumruhusu kwa kuelewana, labda kama angelipia au vipi. So Lavalava yeye amejichukulia sheria mkononi na kutumia misemo ya Dotto Magari bila kumshirikisha. Hivyo Dotto Magari amekuja kucomplain, amemblame na kusema kwamba anamfungulia mashtaka na anaweza akamkamata kama kuku, kwa sababu Lavalava ni mtoto mdogo tu pale mjini ukikompea na Dotto Magari, kwa mujibu wa Dotto Magari mwenyewe. Lakini ukija kwenye mitandao ya kijamii sana sana kwenye Instagram, kwenye ukurasa wa Lavalava ziko posti kibao ambazo anaziposti kuhakikisha kwamba anapromote hiyo hapo kazi yake mpya ambayo inaitwa Bia Nyama. Na kwenye post, by the way, anaendelea kutumia misemo ile ile ambayo Dotto Magari huwa anaitumia. Kwa mfano, kuna hii hapa post ameiposti masaa kadhaa yaliyopita, inamuonesha mama amechomeka panga pembeni hapa, pembeni ya ubavu wake. Imeandikwa Mama Kizimkazi na hapa ipo. Ni kama meme fulani hivi, lakini kwenye upande wa caption Lavalava ameandika kwamba leo ukinikuta batani usiniguse, hashtag na hapa ipo, hashtag bia nyama, goma la taifa. Kaweka na emoji fulani hivi, alafu akaandika kwamba available in all digital platforms, link up kwenye bio yake pale juu. Sasa kwenye upande wa comments watu wamekuja kumshambulia Lavalava kutokana na kile kitendo cha kutumia hiyo hapo misemo bila kumshirikisha Dotto Magari. Huyu hapa ameandika kwamba Dotto aliwapa maokoto na sasa mmepita na "na hapa ipo", big up influencer. Lakini pia mwingine ameandika kwamba wewe ndo utakamatwa kama kuku. Mwingine ameandika kaka, eti miguu yako inanuka sana. Lakini Simba Morogoro yeye amekuja ameandika kwamba bibi kaenda kudai haki, bibi kaenda kudai haki yake ya ardhi. Ni hiyo picha inamuonyesha bibi amechomeka panga pembeni. So jamaa ameandika kwamba bibi alienda kudai haki yake ya ardhi. Lakini huyu hapa mwingine ameandika kwamba oya, Dotto anakusaka, tembea na tagi kila kona. Comments ni nyingi kweli kweli kufuatia hichi ambacho amekitangaza Dotto Magari, na kiukweli ilikuwa ni mahojiano kati ya Dotto Magari na mtangazaji wa Kerima Story. So ni interview ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anaiposti kuonesha kwamba vile ambavyo Dotto Magari anajinadi, akimshika Lavalava hamwachii, kwani ametumia misemo yake bila kumshirikisha. Lakini ukija kwenye posti nyingine ameposti pia Lavalava, ameandika kwamba nasikia huko Batani jana goma limelia sana, kama una clip lako la jana hebu ni tag nilipaishe hapa bila hiana. Then akaandika hashtag bia nyama, alafu akaandika funga mwaka na hapa ipo, akamtagi Billnass, then akaweka na emoji za kuonesha kwamba anakubali, yani kaonesha emoji za kuinua mikono, then akaandika gusa link kwenye bio. Hivyo ndivyo ambavyo Lavalava anaendelea kuipromote kazi yake, lakini pia mtoto wa mama Kizimkazi, mtoto wa mwisho mama Kizimkazi Dotto Magari, yanaendelea kumblame, lakini pia ana complain kwa nini ameamua kutumia misemo yake pasipo kumshirikisha. Wewe pia unaweza ukadondosha comments hapo na maoni gani kufuatia hichi ambacho Dotto Magari anamlalamikia Lavalava kutumia misemo kama vile "na hapa ipo" pamoja na Mama Kizimkazi pasipo kumshirikisha kitu chochote. Hizi ni updates entertainment kupitia VOT Media. Mimi ni Mosha Prasta. Hakikisha pia umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 075469.
7345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.